Unaitwa nani?
Naitwa Sia John, natokea Tusime.
Okay, hongera sana. Dada yake, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nancy Fortune, nimetokea Tusime.
Kwanza mimi niwape hongera sana leo mnafanya graduation ya kuhitimu kidato cha sita. Hongereni sana.
Asante.
Unajisikiaje leo kuhitimu kidato cha sita?
Najisikia faraja sana na furaha sana. Ilikuwa ni siku nilikuwa nikisubiria kwa muda mrefu na hatimaye imefika. Kwa hiyo ni furaha kwetu wote form 6.
Furaha isiyo na kifani.
Furaha isiyo na kifani ndio.
Jambo jema sana. Nikija kwako dada yangu, katika masomo yako ndoto yako kubwa mwisho wa siku uje kuwa nani kwenye jamii?
Ndoto yangu ni kuwa chief accountant. Yeah, napenda ni kucheza cheza na mahesabu.
Chief accountant.
Yes.
Mwisho wa siku dada yangu, nataka uisaidie jamii kwa namna gani?
Napenda pia kuwasaidia wanajamii kwenye mambo ya kiuchumi kwa sababu naweza uchumi hivyo.
Ni jambo jema sana. Sasa hivi nadhani kuna maendeleo makubwa sana ya teknolojia ikiwemo na AI na matumizi ya mitandao ya kijamii. Tukianza na dada yangu hapa, wewe unatumia mitandao ya kijamii?
Kwenye kutumia na maisha IG, kutumia natumia lakini sio kwamba nipo, lakini natumia. Yeah.
Unatumia?
Yeah, natumia.
Nadhani mitandao ya kijamii ina faida au hasara kwa wanafunzi?
Ina faida.
Okay, dada yangu nikija kwako, kabla hajatutajia faida, mitandao ya kijamii ina hasara gani kwenye jamii?
Sometimes mitandao ya kijamii inafundisha maadili watoto, yani unakuta some children wana engage na mitandao ya kijamii, wanajifunza mambo, yani wanakuwa na ile wanaingia na peer pressure, labda wanafanya hivi, let me do this something ambaye ni hasara kwa mitandao ya kijamii, yani inaleta hasara kwenye mitandao ya kijamii.
Dada yangu, naomba utoe ujumbe kwa walimu. Toa ujumbe wowote kwa walimu wako.
Kwa walimu wangu. Okay, kwa walimu wangu ningependa kuwashukuru sana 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 kwa kunifundisha, kwa kuwa wavumilivu. Kuna muda kurudia kila masaa inakera, lakini wanakuwa na ile uvumilivu, hawakasiriki, yani hawa wepesi wa hasira. Wanakufundisha regardless mara ngapi, wanakumbusha, hawachoki, wanatutia moyo. Something which is very inspiring. Kwa hiyo ni shout out kubwa sana walimu wangu wote wanaonifundisha.
Bwana, mimi niwashukuru sana kwa muda wenu.